Tunakwenda Lituhi na hapa ni maeneo ya Iringa. Habari kaka?
Salama, habari ya wewe?
Ah, salama tu. Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama kwanza unaitwa nani?
Alright, naitwa Tafiti Kahise. Mimi kwa sasa natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni mwenyeji wa hapa Iringa ambako ndo tuko katikati ya safari.
Ndio tupo Iringa, lakini Iringa ni maeneo gani hapa tulipo?
Bila shaka hapa kama unavyoona pembeni kuna mibuyu. Hapa naitwa Ruaha Mbuyuni.
Wewe ni mzaliwa wa hapa Iringa. Je, umezaliwa Iringa maeneo gani labda?
E bwana, mimi nimezaliwa Iringa, lakini nimezaliwa Iringa vijijini huko, kijiji kimoja kinaitwa Gaidegenda, wilaya ya Kilolo, huko ndani huko hivyo.
Na kutoka hapa tulipo mpaka Kilolo tunatumia takriban kilomita ngapi ama ni tunapita vijiji vingapi?
Alright, hapa tuna muda kidogo hapo kutoka mpaka Kilolo kwa tunaweza kutumia hata masaa 3 au hata 4. Kilomita zake sina vizuri kichwani, lakini approximately ni masaa 3 mpaka 4.
Kwa hiyo leo tunapita nyumbani ama tunanyosha tu kwenda Lituhi?
Alright, leo of course tunapita nyumbani kwa sababu hapa ni Iringa. Iringa ni place, it's my place of origin. So hata kama sio nyumbani kabisa permanently, lakini hapa niko Iringa, kwa hiyo niko nyumbani kabisa. Kwa hiyo tunapita nyumbani hapa.
Je, nyumbani wanajua kwamba leo bwana Tafiti Kahise huko maeneo ya Iringa kwa sababu ameshazoea muda mrefu huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Je, wanajua kwamba leo hii umeshakanyaga ardhi ya Iringa?
Yes, of course wanaelewa kabisa kwamba mwanao leo hii niko Iringa, natamba Iringa, nimeipokea baridi la Iringa kama unavyoona sasa hivi upepo mzuri mzuri hapa, yani kama vile kuna kiyoyozi, lakini kumbe ni nature ya eneo ya Iringa.
Hizi taarifa zinazosemekana kwamba Iringa ni watu wanapenda sana kula, siwezi kutaja hicho kitu, lakini hebu tuthibitishie, ni kweli wanakulaga hicho kitu ama ni vipi yani?
Of course, unajua tunapozungumzia nyama, mnyama aliumbwa kwa ajili ya kuliwa, si ndio maana yake? Sasa unajua mnyama unayemzungumzia ni mbwa, kwa sababu historia ya Iringa inasemekana kwamba wanakula mbwa, lakini ukifuatilia vizuri historia, wa askari wa mkoa walikuwa wanakula ile nyama kwa maana kwamba walikuwa wanamtumia, lakini kutokana na nature ya Iringa, mkoa kuwa ndo mwanzilishi wa mkoa wa Iringa, kwa ile historia ikatembea mpaka leo kwamba Iringa wanakula mbwa, lakini mbwa ni mnyama kama wanyama wengine, kama ng'ombe, kama nini. Kwa hiyo kwa sababu ya nature ya Iringa tunasemekana kwamba tunakula mbwa, lakini mbwa analiwa na kila mtu, lakini mimi sijai kula hivyo.
Ah, ya kweli hayo sijasema mimi bwana. Tafiti amesema Iringa ni watu wanaokula mbwa. Hayo sio maneno yangu, na amesema mnyama kawaida lazima aliwe. Kwa hiyo inaonekana kwa upande mmoja au mwingine labda ameshakula anatuficha. Eh bwana Tafiti, unamwambia nini mtu anayekutazama sasa hivi?
Mimi naambia tu aisee, cha kwanza asiache kusubscribe kama yuko mbali na Lituhi, asiache kusubscribe channel yetu, lakini kama yuko maeneo ya Songea mjini, maeneo ya Madaba, maeneo ya Msamala, maeneo ya Lisabon, maeneo ya Luiko, maeneo ya kule wapi Peramiho, maeneo ya Mbinga, maeneo ya Namtumbo, asogee tu Lituhi pale, kuna mkutano mkubwa ambao haujawahi kutokea unakwenda kufanyika kuanzia siku ya Jumapili. Tunakwenda kuanzisha pale USCF Mlimani, tuko njiani kwa sasa tunaelekea huko. Kwa hiyo naambia mtazamaji asubscribe, lakini yule ambaye yuko karibia na maeneo ya Songea basi anaweza akachukua tu gari chap akafika mapema kabisa. Mkutano unaanza Jumapili kuanzia saa 9 mpaka Jumamosi ya wiki ijayo tutakwenda kuhitimisha.
Huyu alikuwa anaitwa Tafiti Kahise, ni mwenyeji kabisa wa hapa Iringa. Bwana Tafiti, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Mishikaki hapa kuna ng'ombe, kuna kuku, kuna nini. Kwa hiyo mishikaki ya kutosha iko hapa, msiogope kuhusu mbwa, right?
E bwana, mimi siwezi nikala nyama hapa Iringa kwa sababu tayari Tafiti alishasema kwamba mnyama yeyote lazima aliwe. Nitakula nyama labda Songea ama sehemu nyingine.